Sawa, unajua mimi personally pengine na msikilizaji ambaye anatusikiliza kutokea Dodoma 104.1 na maeneo mengine na anayetufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media haijui vizuri historia yako. Kuna sehemu ukipita huku unaambiwa Esther Bulaya akapita kwenye mazito, amepoteza wazazi wake, lakini amepambana mpaka leo hii ni moja kati ya wanawake icon kubwa sana kwa Tanzania, hasa kwenye upande wa masuala ya siasa. Tupitishe kidogo kwenye historia yako.
Ni kweli umeanza vyema na kuheshimu. Unajua mwandishi akienda kufanyia interview afu ana background yako, salute.
Thank you.
Umenikumbusha enzi zangu nikiwa Uhuru na Mzalendo pale. Ni kweli kwenye background yangu mimi ni mtoto wa kwanza na wadogo zangu wengi, na namshukuru Mungu kwamba nimekuwa kioo kwao, na nilipoteza wazazi kwenye umri mdogo. Babangu alikufa nikiwa darasa 6 and then mama yangu alikufa nikiwa kidato cha pili. Na nakumbuka mamangu alinifia mkononi, akaniambia sasa wewe ndio umekuwa mama, wewe ndio umekuwa baba. Unachotakiwa kikubwa, jiepushe na mambo ya kidunia, focus kwenye kitu unachokitaka. Dunia ina vitu vingi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pekee nilichokikamata na nikawa mwoga sana kwenye mambo ya kidunia, kwa sababu nilikuwa naamini enzi zetu hizo kwamba ukienda shule ndugu yangu ukipata mimba tu, bunda inakuhusu.
Ya kidunia.
Wakati niko pale kwa Kipingu pale Makongo, nikiwa na akina Dida nimesoma naye anajua. Wakati niko pale Makongo, unasema Zembwela, kuzeeka wajibu, kuchakaa ni uzembe wako,
Sasa hivi anajifanya binti. Ah.
Kutaka wewe.
uzembe wako. Na mimi kwa kweli sitaki kuwa mzembe kwenye swala la kuchakaa.
Bwana, nakubaliana na wewe.
Kwa hiyo nilivyokuwa pale kuna kitu nilikuwa naogopa sana kisinitokee. Zizo wazazi wetu, ukipata mimba unarudi kijijini. Sasa ndugu yangu, ningepata mimba saizi ningekuwa bunda kijijini kwetu Manyamanyama. Ningekatisha masomo enzi hizo. Lakini kwa hiyo kanifanya mimi ni focus kwenye vitu navyo vihitaji, na nashukuru Mungu ile kauli ya marehemu mama yangu ilikuwa inanirudia inanirudia inanirudia. Na nashukuru nikamaliza salama, nikaenda zangu chuo nikawa mwandishi, na sikupata shida ya kupata kazi kwa sababu nilikuwa na njaa ya maisha. Kwa hiyo na mimi nimekaa newsroom, nimefanya habari za court report, nimefanya habari za sports, nilikuwa kilaka kwa sababu nilikuwa na njaa ndugu yangu.
Mpaka habari za michezo hiyo.
Za michezo nimefanya, nilikuwa naandika column mbalimbali, nimefanya investigation story, ile za
Okay. Habari za kiuchunguzi zile.
Lakini umesomea
kiuchunguzi ile Mzalendo ile, ilikuwa weekend watu wanafikiria nani anaandika pale. Kwa hiyo alikuwa kabinti kanaitwa Esther Bulaya, nishakuwa mfanyakazi bora pale wa kampuni na idara kama miaka 2 mfululizo.
Wow.
Kwa hiyo kazi ya uandishi kwa kweli naipenda na sio siri, naimisi. Kwa hiyo kwenye swala la nimetokea wapi ni huko, mi baba yangu hajawahi kuwa hata mwenyekiti wa kata, mwanajeshi mstaafu huko kwenye familia yetu, basi mimi ndo kama mwanasiasa niliko chepuka, na nashukuru Mungu basi hata jina la Bulaya
Okay.
mkoa ngapi nyumbani?
nimeliinua. Kwa baba yangu na mama yangu marehemu tuko watatu, mimi ndo wa kike peke yake na wadogo zangu wawili, lakini baba yangu mlezi Mzee Bulaya ambaye amenilea na mama yangu Angelina, nawapenda sana, wako Morogoro walionifikisha hapa, na wadogo zangu wengine ambao nilikuwa naishi nao wengi. Kwa hiyo sijihesabu kama tuko watatu.
Okay.
Na sihesabu kama msichana niko peke yangu, nahesabu niko na wadogo zangu wa kike kina Catherine, kina Milka, nahesabu wadogo zangu kina Jona, kina Babu ambao nimekaa nao kwa sababu wakati wazazi wangu wamekufa wale walituchukua, kwa hiyo tukawa tunakaa nao wote, yani like sisi ni familia, ni familia moja.
Familia.
Na marehemu babangu na mzee Bulaya walikuwa kama mapacha, mtu na mdogo wake yani. Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu kujua mama yangu mimi na mama yangu yule kama wameolewa sehemu moja au mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kuishi nao, na nawaheshimu sana kwa kweli, ndio wamenifikisha niko hapa.
Unajua Esther, umeongea kitu yani da, nimekuangalia nimekusikiliza kimenigusa sana. Yaani hiyo unayozungumza sasa hivi wewe ni kama ilikuwa kuna, unajua sisi na Mzee Zembwela tumezaliwa miaka ya 70. Huo ulikuwa ni utaratibu kamilifu kwamba yani wewe mtoto au Familia, jukumu lenu linahamia familia ile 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 ile.
Yes. Yes, yeah.
Yaani wewe usijidanganye kama ukafikiri eti wewe baba yako na mama yako ndio wazazi wako.
Hapana.
Yaani familia yote katika zile nyumba zile mzokaa pale, yeye yote ana wajibu sahihi na mkubwa kama vile ilivyo kwa baba yako, na anza kukuadhibu, anafanya lolote.
Yes.
Bwana Mbosso, nakumbuka mambo yetu yale.
Sahihi kabisa. Mimi ndio maana nimekuwa mwenyeji wa Kimara.
Esther umeongea hapa kwa sababu Esther anakuelezea jinsi ambavyo watu wengine walichukua majukumu la kumlea.
Yeah.
Hebu kabla hajaenda mbali Esther, nataka uliongelee kidogo kwa uzoefu wako jinsi ambavyo hiyo, yani huo utaratibu kama unapotea hivi.
Malezi.
Nobody cares about nobody.
Yeah.
Unaionaje sasa hivi hali ilivyo? Kwa kuangalia mustakabali wako ulivyokuwa.
Nadhani kwa sasa hivi labda watu wanataka kuiga zaidi utamaduni wa kimagharibi na kuondoka kwenye ule utamaduni wetu wa Afrika kwamba wa kuinuana kama familia. Kwa mfano tungefuata huo, Mzee Bulaya angesema mimi na watoto wangu hapa Hawa wazazi wake wamekufa, ataenda kijijini huko kwa bibi yao na ndoto zao zimeishia hapo. Lakini aliona ana wajibu wa kusaidia watoto wa wadogo zake. Na leo na mimi niko hapa, na mimi huo wajibu nauona wa kusaidia wengine ili wafike hapa hapa kama ambapo mimi nimefika. Na maana mimi ningeachwa, wazazi wangu wamekufa, yes, nilikuwa yatima huko darasa la sita form 2. Shehe ndo ndoto ingekuwa imefikia pale. Singemaliza elimu ya sekondari, nisingeenda chuo, nisingekuwa mwandishi, inawezekana nisingeonekana talent yangu ya uongozi. Leo labda nisingepata fursa ya kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna watoto wangapi ndoto zao zimeisha kwa sababu wazazi wao wamepoteza maisha na hakuna watu wa kuwalea. Hiyo unasema inapotea kwa sasa hivi, mtu anajua nikisaidia sana wengine nitashindwa kuanza kufanya maendeleo. Lakini shehe, huwezi ukapata blessing hata kama unajenga nyumba afu kuna watu wengine huko wameshindwa kulipa ada kwa sababu tu wamekosa wazazi, kwa sababu wamekosa watu wa kumsapoti.
Very true.
Alafu wewe unaye unaona sio wajibu wangu mimi mtoto na watoto wawili na mke wangu nataka ni. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni utaratibu mzuri sana.
Kwa nini tunaweza kuwa wachoyo? Nini kimepotea? Ni kwa sababu ukiangalia Zembwela zamani ilikuwa, yani neno zamani silipendi. Yani ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo siasa ya nchi yenyewe inakutaka kufanya hivyo.
Yeah.
Yaani utashi wa uongozi wa juu ndio unavyoelekeza kwamba sisi ni wajamaa, sisi ni ndugu. Kwa hiyo haijalishi nani wala nani. Zembwela tulikuwa tunaongea juzi, tunasema we mabasi yakiruhusiwa haya unamkaa asubuhi una mgeni. Yaani kwamba ndugu wanakuja saa yoyote muda wowote bila hodi.
Sawa sawa.
Lakini hiyo inaenda kiisha. Ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, tunahitaji kujitathmini au ndio maisha yanavyotaka hivyo. Mimi najiuliza sana. Na nyinyi wanasiasa nimezungumzia hivyo kwa makusudi kwa sababu muasisi wa taifa Mzee Nyerere ndio alikuwa anapenda ya mambo.
Yes, na
Sasa ina kama inaisha hivi. Yaani sijui nini kinatokea au pengine haihusiani na siasa labda, sijui. Labda nikusikie wewe.
sidhani kama siasa. Ndio maana nasema siku tunavyozidi kwenda, wanasema watu wanajifunza tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo saa ingine mtu anaona anaiga utamaduni mwingine, anapata excuse ya kutoka kwenye jukumu lake la msingi au utamaduni wake yeye kwa kisingizio kwamba unajua mambo yamebadilika, hebu angalia cheki wenzetu wanavyoishi huko yeye na mtoto wake. Kwa hiyo na mimi natakiwa niishi hivyo. Lakini sisi ni dunia nyingine na wao wana na wenyewe pia
Sisi ni maskini.
Tamaduni zao.
wana taratibu zao. Lakini pia kila taratibu ina changamoto yake. Ndio maana unaweza wakuta wenzetu Ulaya, mtu anaweza akauliwa nyumba hii, hawezi akatoka akaenda akaokoa kwa sababu kwamba kila mtu ana maisha yake, si umeelewa? Lakini huku ukipata tatizo shehe, ukipiga yowe tu tayari majirani wameshatoka. Ndio utaratibu wetu, ndio utaratibu wetu kama Waafrika, kama Watanzania. Ule upendo, mshikamano ulikuwa umeanza tangu level ya familia na ikaja ikarithisha mpaka kwa taifa. Sasa kuna vitu vingine sio vya kuvipoteza. Kwa mimi ambao nimefika hapa kwa sababu ya kusaidiwa na baba mkubwa, kusaidiwa na baba wadogo, kusaidiwa na mashangazi. Na mimi pia nimekuwa kwenye mkondo huo.
Tafsiri yake kama
Sikuacha kuona kwamba eti mdogo wangu babu anahitaji Dada yake aje nyumbani akae na dada yake. Kwanza nilikuwa na enjoy mimi. Mimi sio mtu wa kupenda kukaa mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na wadogo zangu, kina Kafe, kina Milka, kina Babu. Wewe nenda shule, wewe fanya hivi, fanya hivi. Yaani ile kwanza ndo nilikuwa naona sasa, sasa nimekuwa dada. Na wajukumu na wadogo zangu wananitegemea.
Mheshimiwa Bulaya,
Kwa hiyo hicho kitu na mimi nilikirithi
tafsiri yake ni kwamba unakiri kuwa utandawazi kuna eneo pia tukiuendea vibaya, kuna vitu vyetu vya asili utatuondolea.
kabisa.
Na unanikumbusha Mahatma Gandhi aliwahi kusema nyakati za utandawazi kwamba atafungua milango na madirisha yake ili kuruhusu hewa na upepo kuingia, lakini hatofungua mpaka mwisho kuruhusu mpaka taka ziingie. Kwa hiyo tupokee utandawazi, lakini kuna baadhi ya vitu inabidi tuviache. Mimi nakurudisha nyuma kidogo hapa, nilikuwa na swali la msingi. Pamoja na Mheshimiwa Spika kuongoza muhimili mmoja kati ya mihimili yetu mitatu ya nchi, mimi nilikuwa sijui kama ni mama wa watoto wawili, ila nimejua jana. Nilikuwa namuona tu spika wangu, lakini akitokea mgeni akiniuliza bwana, mheshimiwa wako spika, na nilikuwa sijui kama yuko kwenye ndoa miaka 20. Kwako familia ikoje? Una watoto wangapi na upo kwenye ndoa kwa muda gani?
Namshukuru Mungu kwamba na mtoto na mume wangu yuko jeshi la polisi. Anafanya, alikuwa ni kamishna hapo. Alikuwa Interpol, saizi yuko makao makuu hapo Dodoma. Na mtoto wangu anaitwa Brighton, na mtoto mmoja miaka 18.
Kwa una mtoto mmoja?
Ndio maana nimesema kuzeeka
Ni kujitakia, ni wajibu.
ni uzembe wako. Kuzeeka ni wajibu, kuchakaa ni uzembe wako.
Ni wajibu, ila kuchakaa ni uzembe wako.
Kwa hiyo na mtoto wangu Brighton amemaliza form 4, saizi anajiandaa kuingia form 5, na nashukuru Mungu alinipa heshima mamake akanipa 1.7.
Wow.
Safi sana.
Kwa hiyo nashukuru Mungu na anaendelea vizuri. Kwa hiyo saizi anajiandaa.
Bwana, mbona mjipigie makofi Brighton nyie, mna roho mbaya hii.
Brighton amefanya vizuri.
Kwa hiyo anajiandaa.
Point 7.
Na mimi kama mama nikiwa nyumbani, mbali na siasa, mimi napenda sana kupika.
Wewe.
Na ni hodari kwa kweli.
Eneo hilo. Wakina mama wengi hawajivunjagi hilo eneo kusema hawajui kupika.
Kabisa yani.
Wakina mama wengi wao ni hodari.
Wote tunajua. Ipo nyi andaeni jiko siku moja niwafanyie mambo.
Na upo kwenye ndoa kwa muda gani sasa?
Nafika miaka 20.
Wow. Safi kabisa.
Mnawezaje? Yaani unajua ukiangalia kizazi cha kwako kushuka chini huko kidogo, yaani kukaa kwenye ndoa kudumu kwa muda mrefu kiasi hicho mpaka leo ndoa bado inakuwa imesimama, mtihani mkubwa sana.
Kulikuwa na manyakanga, sasa hivi kuna wasutaji tu.
Yaani sasa hivi mtu akimaliza miaka 3 anakwambia niko hoi kweli kweli.
Kulikuwa kuna kungwi na nyakanga.
Inakuwaje?
Sijui.
Eh?
Mimi sijui. Mimi najua ni tunaheshimiana na mwenza, yeye akikubize na mambo yake, akifanya shughuli zake, mimi nafanya shughuli zangu. Kikubwa ni mtoto anakuaje na anakuwa kwenye maadili gani.
Mheshimiwa Bulaya hujamuelewa Salma. Salma anakiri kwamba kizazi chenu kuanzia huku sisi tuliopangwa kwenye miguu ya mama kwenda haja miaka hiyo tumeweza kuwa wavumilivu sana ndani ya ndoa na mahusiano. Kizazi hiki cha kuanzia 80 80 kushuka chini, yaani hata kitu ya singi, oh, mimi nako kwetu sijatoka juu ya mti, nipe taka yangu. Yaani hawana uvumilivu. Sasa anahoji ninyi kizazi chenu mmewezaje kuwa wavumilivu na kukaa ndani ya ndoa kwa miaka mingi mkivumiliana panda na shuka, na wao kizazi chao kidogo tu ndoa ina miaka 2 imevunjika, na miaka 3 imevunjika. Tofauti ni nini kati ya kizazi chenu na hichi kizazi cha sasa?
Kwanza mimi nachojua ukishaamua kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa, Amosi, wewe utakuwa na tabia zako, mwingine atakuwa na tabia zake. Kwa hiyo mnatakiwa mbalance. Wewe kuna vitu na mimi unatakiwa kuviacha hata kama unavipenda, au naye kuna vitu anatakiwa aviache hata kama mnavipenda, mbalance hapo
Ndio nyinyi kizazi chenu
Katikati.
katikati. Ni kweli kwamba kila mtu kalelewa kwenye background yake. Wote ni watu wazima. Sasa mnakutana, si umenielewa? Huyu ana vitu ambavyo ameshavizoea kuviishi, huyu ana vitu ambavyo ameshazoea kuviishi. Kwa hiyo inakuwa ni challenge kidogo. Msemo wako inahitaji pia uvumilivu ambao umepita mipaka. Sasa ni kweli wazee wetu hao walikuwa na hizo, na unakuta kipindi cha wazee wetu, mama yeye anajua yuko pale nyumbani, unakuta hana shughuli, hana nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia naweza kumlazimu avumilie zaidi kuhakikisha Hapa nikivumilia hapa mtoto wangu nitahakikisha amemaliza shule. Lakini sasa hivi mimi mwenyewe na kazi yangu. Sasa kama unanizingua na mimi nakuzingua, mambo yanaendelea. Huo ndio ukweli.
Yente yente tunasema.
Huo ndio ukweli.
Yani huo ndio ukweli.
Yeah.
Lakini Esther, hapo hapo
Na kwamba hili jambo sio kufa na kupona bwana. Kwamba kwani kufa ni na kuzikana, kama
Kufa na kuzikana.
maisha yapo tu, lazima tuishi.
maisha yapo. Kwa hiyo lazima tuishi. Kwa hiyo challenge ndio hiyo sasa hivi kwamba huyu mimi naweza kujitegemea, naweza kujitegemea. Sasa ule uvumilivu wa kupita mipaka inahitaji moyo,
Wa mama wa nyumbani.
inahitaji kikweli, inahitaji moyo kama binadamu.
Hitaji moyo.
Sasa hiyo kwa wazee wetu ilikuwepo, lakini kama unavyosema siku zinavyozidi kwenda na utandawazi unavyokuwepo na mtu najua haki zangu, najua hivi, umeniuzi, tumependana, yes.
Ilikuwa ngumu sana
Sasa
Fungulia kushoto, tawanyikia kulia.
nadhani sasa muda umefika ili tusije kuuana, tusije tukaleteana matatizo,
tukaumizana, ni hatari.
Kila mtu ashike njia yake.
tukaumizana kiroho safi. Na unaona sasa hivi ni kiroho safi, kimya kimya tu kwamba watu wamechokana, wako yani hawana talaka.
Mimi Esther na interest ya kujua.
Maana ukisema mtu hayuko kwenye ndoa ni official ile mahakamani, kwa sababu ndio wameshafunga ndoa. Inawezekana pia ndio wako kwenye ndoa, lakini kutokana na mazingira yalivyo, huyu yuko huku, huyu yuko pembeni.
Mwingine yuko.
Neno asante sana Mheshimiwa Bulaya tutakuwa tunalitumia kwa sababu wewe ni mwanahabari. Tukikuachia kipaza ukaushika mua ule unaweza ukatumaliza.
Atatumaliza huyu. Ngoja kwanza Zimbabwe nimuulize swali zuri sana kuhusiana na swala lake alilosema la uongozi. Tuanzie hapo sababu tukiachilia mbali mambo ya uandishi wa habari, wengi tumemjua Esther Bulaya tangia amekuwa kiongozi, au sio? Sasa mimi kwa namna ya kujua sana ni yani kwanza yani imekuwa kwa vipi, ulikuwa na interest au ndo kama unavyozungumza maisha tu yakakusukuma ukajikuta umeenda kwenye politics, au tayari ulikuwa na namna yako fulani unajisikilizia, unatamani, unataka? Maana ukiangalia wewe historia yako Charles atakuelezea vizuri. Yaani umepita fulani CCM mdamu, ghafla Chadema mdamu. Charles hawezi kuelewa.
Ni kweli mimi wanasema pia sometimes viongozi wanatengenezwa na kwamba muda mwingine kiukweli wewe unaweza ukawa na kipaji lakini wewe usijue, lakini kuna watu ambao huyu mbali ya uandishi ana kitwa na mbali ya kwamba anafanya kazi vizuri ya uandishi, hii kujituma kwake, umakini wake, huyu akipewa training ya leadership kwenye eneo la huku, huyu atakuja kufanya vizuri zaidi. Wapo watu ambao wanaona. Mimi wakati niko Uhuru pale, bosi wetu alikuwepo pale, Jacqueline Liana, dada chapakazi sana kwa kweli, alikuwa pale. Walikuwa akiniambia, ila wewe unafaa kwenye siasa. Kina Nchimbi akiwa mwenyekiti
Kwa hivi CCM.
wa UVCCM, na niseme pia hata kina Sixtus Mapunda akiwa katibu pale wa UVCCM. Wewe unafaa kuwa kwenye siasa, gombea gombea. Basi mimi nikaanzia kwenye tawi pale Uhuru na Mzalendo. Kama yani hivyo. Lakini mimi ukiniambia mimi akili yangu sasa, mimi ni mwandishi nguli.
Yaani wewe unapenda uandishi tu.
Uandishi, lakini baadaye kina Mama Saradumba wa marehemu, Mungu amweke mahali pema, kina dada Beti Mkwasa, lakini Esther unaweza kutangaza. Kwa wakati pia naandika, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuandika zaidi. Nilikuwa nimespecialize kwenye print media. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujinafasi, yani kufanya uchambuzi wa kina. Lakini wengine wakamwambia wewe pia unaweza ukawa mtangazaji bwana.
Wewe kuna pressure kubwa ya watu.
Umeona? Lakini hao wote ni kwenye tasnia hii ya habari, na kina Neville Meena, kina Kibanda hawa wamebobea. Lakini wote walikuwa wanaona wewe unaweza ukawa mwandishi mzuri, kina Jose Kwayu. Kwa hiyo sasa, lakini kuna wengine pia wakaniambia pia unaweza ukawa kiongozi mzuri kwenye huku huku ambako uliko. Lakini mimi sema mimi kama nikiwa mtangazaji bwana, mimi huko malengo yangu niende Al Jazeera. Haya.
Ma CNN.
Ulikuwa na mapicha picha yako.
Niende CNN kwenye career yangu sasa ya profession yangu ya habari. Lakini nikibaki kunataka niwe mchambuzi, yani mimi nimetulia tu nafanya investigation story, watu wanakutana na dude limeandika mwandishi wetu, lakini hata hawajui kama kuna kabinti huko kanaitwa
Tafsiri yake ni kwamba uliingia kwenye siasa kutokana na mazingira ya kazi na ushawishi wa watu.
Esther Bulaya. Kwa hiyo wakati niko pale, niko pale sasa Uhuru na Mzalendo, na Nadhani ni gazeti la Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Nikaanza pia harakati hapo. Lakini tayari nilikuwa mwanachama. Nadhani unajua hii ndani ya siasa za nikiwa tangia kwenye vyuo huko. Lakini nilivyokuwa pale sasa huko si unafanya tu, lakini ile nilivyokuwa sasa pale watu wakaanza kuona kwamba huyu ana uwezo. Lakini katika kukutana na wabunge vijana kina Zitto, kina Halima Mdee, akamwambia wewe unafaa kuwa mbunge wewe.
Sasa
Hebu gombea, kina Nchimbi hawa, kina Masha, wewe una uwezo wa kuwa kiongozi. Sasa basi wakati niko pale nikaanza kugombea baraza kuu. Tena kumbuka baraza kuu mkoa wa Dar es Salaam nilijaziwa na katibu wa CCM mkoa ambaye Mheshimiwa Sixtus Mapunda saizi ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, naye alikuwa mbunge mstaafu.
kuna mtu anazijua vizuri hizo siasa zako za nini kilikushawishi kutoka CCM kwenda Chadema, huyu mwamba alokula ganzi hapa.
CCM kwenda Chadema.
Lakini kwa kuanza, kabla sijamtupia kijiti huyu mwamba alokula ganzi, mimi jina langu huku la ubini naitwa Mtuta. Lakini wakati tuko wadogo kuna watu nilikuwa nagombana nao sana wakiniita Matuta. COVID-19, ili jina linakukwaza kiasi gani?
Mimi kila kitu unaweza, kila jina unalopewa wewe unaweza ukachukulia positive. Sijui umeelewa eh? COVID ni ugonjwa hatari. Kwa kwangu mimi ukiniita COVID na harakati zangu naona kama unaona ni mtu ambaye mgumu yani, si umeelewa?
Threat.
Mtu ambaye threat, yani mtu ambaye anaumiza watu vichwa yani, si umeelewa? Kwa kama COVID ilisimamisha dunia. Kwa na siasa zangu mimi ambazo nilishindana na nani kule Mara, ukiniita COVID fine. Kwa hiyo nachukulia kwa upande huo, yes, yeah, kwamba mimi ni mtu hatari na watu wa Mara wapambanaji kule kwetu, vita ni vita mura bwana.
Vita ni vita mura.
Ukipambana na mtu anayetoka Mara ujipange. Oh, mimi naichukulia kwa upande huo ni mtu ukitaka kupambana na Esther Bulaya ujipange, yani yule ni COVID, yani ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo nenda kwa tahadhari. Kwa mimi nimeichukulia hivyo.
Sawa, wakati tunamkaribisha Charles, wakati nafungua kukukaribisha nikasema natamani sana kujua eneo hilo la kikokotoo. Unajua leo mimi naweza nikasimama na kusema jamani, hii kikokotoo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni hoja ya Mheshimiwa Esther Bulaya. Yaani bila kupepesa maneno kwa upande wa asilimia kwamba jamani, hawa wazee wamelitumikia taifa, wana pesa zao, wana mafao yao, kwa nini wasipewe asilimia 67? Kwa nini wasipewe asilimia kubwa ili kuendelea kufanya shughuli zao nyingine? Jamani, uzee ni stress, kustaafu ni stress namba 2. Kwa hiyo unapompunguzia mafao yake ukampa kidogo, ile ni stress nyingine ambayo unamuongezea. Pengine hii hoja yako ambayo umekuwa ukiisimamia mara kwa mara mpaka sasa imefikia wapi? Unaona kuna dalili ya kupenya kwenye 67% ama hakuna njia yoyote ya kufikia huko?
Kwanza hakuna kitu kigumu na kitu ambacho kinahitaji maandalizi kama maisha baada ya utumishi. Naamini hapa leo wote hapa tulipo, kila mtu anaiogopa kesho kuliko leo. Leo yetu hapa una uwezo wa kupata mshahara, una uwezo wa kupata posho, una uwezo wa kukimbizana hapa na hapa, kwa sababu kwanza una nguvu, pili una uhakika wa sasa kipato chako kile cha kila mwezi. Sasa mazingira ya baadaye yanatengenezwa sasa, na hakuna watu ambao wanashindwa kujizungumzia kama watu ambao watumishi sasa. Na sisi watunga sera, wawakilishi wa wananchi, ndio tunatakiwa tutengeneze mazingira mazuri pamoja na serikali ya hawa wastaafu wetu ambao ni watumishi wa sasa hivi na wastaafu wa baadaye. Mwaka 2019 nadhani kama sikosea au 18, serikali ilikuwa imeleta mswada wa mifuko hii ya hifadhi ya jamii, ambao sasa kukawa kuna kipengele sasa ya kubadilisha sasa mfumo mzima wa mafao sasa ya wastaafu, ambao sasa ndio hicho kikokotoo kwa 1,540, ambao sasa wenyewe wanataka mafao kwa kipindi hicho mafao kwa mkupuo yalikuwa mtu anachukua 50%. 50%.
Kwa utumishi wa umma, and then huku kwa private sector wenyewe walikuwa 25%. Sasa wenyewe watumishi wa umma matarajio yao kwamba serikali, okay, mnasema mnataka kufanya mabadiliko, sheria lengo la sheria ni kuhakikisha inatengeneza mazingira mazuri ya wastaafu. Kwa wao akili yao yote kwamba okay, kama ni hivyo inatengeneza mazingira yetu sisi mazuri ya wastaafu, ukibadilisha sheria lazima kwanza iwe inawalinda hawa. Kwa hiyo akili yao yote kwamba okay, sasa hivi mafao yetu ya mkupuo 50%. Kwa hiyo serikali inapokuja kubadilisha sheria tunategemea iongeze, sio kupunguza.
Punguza.
Kwa hiyo wao walikuwa wanategemea okay, kama hii kitu ina nia njema kwetu, labda itaenda sasa 60%. Mambo yakawa tofauti, ikatoka ikashuka kutoka 50% mpaka 33%.
Tatu ya.
Sasa leo mtu ambaye akistaafu alikuwa ana uwezo wa kuchukua labda milioni 100. Kwa hiyo unamwambia anachukua milioni 33. Na mimi hapa nawazungumzia askari hawa, unawazungumzia walimu, unawazungumzia madaktari. Hapa sizungumzii mimi wakurugenzi sijui kwa mashirika fulani. Hao hali zao zinaeleweka. Unamzungumzia huyu mwalimu ambao mshahara wake tunaujua, ambaye huyu mwalimu hana mazingira mazuri ya kazi huko alipo. Huyu mwalimu ambaye nyumba tu yenyewe hana, hiyo tu ya serikali ambayo anatakiwa akae sasa hivi ni shida, amepanga. Huyu mwalimu ambaye pia anasomesha, ndo akistaafu apate hiyo 33%, labda milioni 30, mwingine milioni 17, mwingine milioni 20, ajenge, amalize kujenga, aanzishe biashara, inatosha? Yaani vaa viatu vyake sasa.
Unaiona hoja yako inakwenda kutoboa?
Umeona? Huyu askari wa kawaida huyu ndio wanaotulinda. Sisi tumeelewana? Ndio wanaotulinda usalama wako huko, wanatulinda kuhakikisha sisi tunakaa sawa. Akistaafu, wengine wanastaafu tena na miaka 45, nategemea na renki zao huko. Achukue milioni 17, achukue milioni 20. Ndo aende sasa aanze maisha, nijenge, nikimaliza kujenga nianzishe biashara, nikimaliza kuanzisha biashara niendelee kusomesha watoto. Ukweli ni kwamba haitoshi. Sasa nilikuwa namsikia Waziri Ndalichako anasema oh, tumepunguza huko ili kutengeneza usawa na private sector. Kilichotakiwa hawa tayari watumishi wa umma tayari si wanalipwa 50%. Si unataka kutengeneza usawa. Usawa unaotaka kutengeneza humpunguzii huyu. Usawa unaotaka kutengeneza kumuongezea huyu ambaye analipwa kidogo. Ili sasa wote wawe kwenye 50%. Huwezi kuniambia unatengeneza usawa kwa kupunguza haki ya huyu ili kulinganisha na mwingine. Ila ninachojua kutengeneza usawa kumuongezea huyu ambaye anacho kidogo wawe level moja. Lakini hii yote akawa anasema tumeamua kufanya hivi ili mifuko iwe na uhai. Mifuko kuwa na uhai ni kuhakikisha waajiri wanapeleka michango on time. Sasa nilikuwa napitia ripoti ya CAG tu, kwa mfano kuna mashirika matano ya umma hayajapeleka bilioni 119 ya michango ya wastaafu. Wewe unategemea hawa wastaafu tu wenyewe wakimaliza watapata hiyo pesa yao kidogo? Hawawezi kupata kwa sababu mfuko utakuwa umeelemewa. Nilikuwa naangalia PSSSF ambao sasa ndo nani mfuko wa serikali sasa. Kwa mwaka uliopita wamelipa mafao ya wastaafu takriban bilioni 767. Na hiyo ilikuwa ni kiasi kikubwa kuliko michango wanaokusanya. Yes. Kwa hiyo iliwalazimu wakatafute pesa sehemu nyingine ili waweze
Lakini si wanakusanya
kulipa mafao. Sasa ndo nasema hayaendi.
Makusanyo ndo mabovu.
Kwa hiyo na nadhani hata Mheshimiwa Rais mlimsikia, aliwaambia nyinyi pelekeni michango.
au wanatumia vibaya hela?
Kama nyinyi serikali wenyewe mnashindwa kupeleka michango on time, hawa wastaafu watalipwa kwa wakati?
Lakini Esther, uwekezaji wao ukoje? Maana hii mifuko inazungusha zile pesa.
Hauoni kama pengine wanatumia vibaya uwekezaji, yaani hawafanyi vizuri kwenye uwekezaji
Ndio maana na kila siku bungeni tunasema hatukatai pesa kuzunguka. Kila mtu anataka azungushe ili pesa ijizalishe asai, lakini je, unawekeza kwenye eneo gani? Kwenye ile eneo unalowekeza umefanya utafiti wa kutosha? Kwa sababu hizi pesa serikali mind sio zake, ni pesa za wastaafu. Kwamba huko ni za wafanyakazi, ndio wastaafu baadaye, kwamba hizo pesa unazopeleka huko kuzungusha, mwisho wa siku au wenyewe wakizihitaji wanazipata on time.
za wafanyakazi? Tukio la nguvu kabisa.
Je, zinalipa? Sio kwamba leo hii unachukua pesa unaenda kuwekeza eneo ambalo hujafanya utafiti wa kina, zile pesa zinatengeneza hasara.
Asante.
Kama nakuelewa vizuri Mheshimiwa Bulaya, ni kwamba makusanyo hayapelekwi, kosa la kwanza, lakini hata yale madogo yaliyopelekwa yanaenda kuwekezwa katika miradi ambayo hairudishi hiyo pesa kwa wakati na kwa faida, lakini wazee bado wanapatikana na wanastaafu na hawawezi wakapata hela zao kwa sababu hazijapelekwa na zilizokuwepo zimeenda kuwekezwa katika jengo ambalo halijapata hata wateja na hawa wameshazeeka.
Yes. Kwa wakati. Yes.
Kwa hiyo njia pekee ni kuambia hawa wapate kidogo, wakati hilo sio suluhisho na ndio ugomvi wako.
Sio suluhisho.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi.
Yes.
Tukirudi hapa, lipo jambo ambalo mimi naamini kabisa tutapaswa kufafanuliwa vizuri. Kwa hili ushanivuruga na serikali imenivuruga na kila kitu, hasa kikokotoo ndio sitakielewa kabisa kabisa. Inabidi tena mtenge muda wa kunielewesha. Hela haziendi, zilizoenda zimeenda kujenga jengo, jengo lenyewe halijarudisha hela, alafu mimi nishazeeka. Wewe umeelewa hapo? Na wewe utazeeka vile vile.
Sawa, good morning, habari ya asubuhi.